Jina langu naitwa Diwani Mnyama Unyamani tokea kata ya Magomeni. Kama kawaida yangu, mara nyingi huwa sipendi kuficha ficha. Mimi napenda kunyoosha vitu, siangalii kwamba napenda mpira, napenda timu gani, napenda nini. Kuna kipindi tunataka mpira uendelee. Kwanza Watanzania lazima muelewe maendeleo ya mpira yanaanzia pale mpira unapoanza. Yaani mfano, huwezi kutaka mafanikio ya jirani wakati wewe nyumbani kwako kuna matatizo. Huwezi kusema jirani ajala, unaona bwana, wakati wewe nyumbani kwako watu hawajala. Tusitafute mchawi. Mimi labda nizungumze kitu kimoja tu. Mara nyingi huwa nanyoosha vitu, mara nyingi nanyoosha vitu na mara nyingi huwa sifichi, kwa sababu ukipenda kuficha kuna watu wanazungumza. Ligi sasa hivi imeingiliwa. Wadau wengi walipata sauti, japokuwa mpira wetu tuna upande wa pili, unaona bwana, tuna upande wa kushoto na wa kulia. Kwanza tatizo kubwa linakuja sana kwenye vilabu vyetu vikubwa, Simba na Yanga, lakini kwa sasa hivi inailaumu sana Yanga kwa sababu haiwezekani mdhamini wa klabu ya Yanga, mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga anadhamini klabu zaidi ya 5, 4 mpaka 3. Wewe unatarajia kwamba watu watakwendaje uwanjani? Ina maana tayari matokeo, yani kwa kifupi watu wengi hawaelewi. Tusiongopeane, tuzungumze ukweli na huu ndio mpira. Yaani Yanga kashakuwa bingwa kabla ligi haijaisha. Tunatafuta nini cha kuficha hapo? Na kama kuna kitu, na kama kuna mtu yeye anadhani kwamba ana uwezo wa kuchukua ubingwa, Yanga achukue ubingwa, ajitokeze hadharani. Ndugu mwandishi anaweza kumpatia namba yangu kwa sababu ana uwezo wa kunipata sehemu ambayo tunapokutana kwenye maeneo ya viwanja vya michezo mbalimbali, iwe KMC, uwanja wa KMC, iwe uwanja wa Taifa, iwe Azam Complex na viwanja mbalimbali. Narudi sasa, mimi mwenyewe hapa kabila yangu natokea sehemu mbili, natokea Pwani, natokea Mbeya. Kuna timu ya Pwani ambayo ni ya jeshi lakini ipo kwenye mkoa wetu. Tuna timu Mbeya ambayo ni Mbeya City na tuna Ken Gold na Prisons na kadhalika.
Ken Gold,
Lakini kwa nini inavyocheza sio tu uwanja huu? Kwa nini mimi nisisafiri kwenda kuiangalia timu yangu Mbeya? Lakini Simba ikitoka Dar es Salaam na uwezo wa kwenda Morogoro kuiangalia Simba. Kwa hiyo mimi sizungumzii matabaka, nazungumzia kwamba bado mpira haujawa katika usawa. Yaani kuna klabu zinaonekana kabisa zikienda uwanjani hata matokeo yakitokea yakiwa mabaya. Tumeona ligi ya mwaka jana imeisha, Yanga na uwezo, unaona bwana, timu pinzani ikapewa kadi nyekundu, ikishapewa kadi nyekundu alafu baadaye kama si bodi ya ligi wanasema wenyewe, sio kamati zao za ujanja ujanja, mimi nasemaga popote ile mbali watajua wenyewe. Wanakaa wanampa Yanga ushindi, lakini timu mchezaji aliyepewa kadi nyekundu haijafaidika na chochote. Unaona bwana, na kadi nyekundu kapewa, maana yake sasa kuna haja gani? Ndio inafika wakati sasa baada ya kutengeneza mpira turudi kwenye mfumo kushawishi. Mimi zamani nilikuwa nakwenda uwanja wa Taifa, kwa mfano Azam naona ikicheza nilikuwa naenda. Labda Mbeya City inacheza labda na JKT Tanzania, unaona bwana mimi nakwenda. Labda inacheza kipindi kile na ni Mtibwa Sugar, labda inacheza na Ruvu Shooting. Mimi nilikuwa nakwenda, lakini kwa sababu gani? Naamini mpira unaenda kuchezwa kihalali. Hizi timu ndogo hazina shida. Hizi timu kubwa kubwa hizi Azamu, kuna ujanja ujanja. Kuna watu kwa nini wanaharibu mpira? Kuna watu wanataka lazima Yanga ishinde, lazima Azam ishinde, lazima Simba ishinde, lakini Simba kidogo kidogo wamejitahidi. Simba inaweza ikafungwa. Si unaona mwaka wa 3 mpaka wa 4 Simba wanafungwa, tunalaumu viongozi wetu, tunalaumu mwekezaji kwamba anashindwa kusajili wachezaji, lakini wenzetu upande wa pili hawa, unaona bwana, wenzetu upande wa pili Maembe Dodo hawa, unaona bwana, hawa wakifungwa refa hafai, hawa wakifungwa nasema sio kalie Simba. Lakini sasa hivi wewe ushawahi kwenda kwenye chombo gani cha habari au gazeti ukaona mtu wa Yanga, unaona bwana, imeandikwa kwamba kalie Simba, unaona bwana, marefali hawafai? Ina maana hao wanataka washinde, na ndio maana mpaka hivi leo ninavyokuambia wenzetu na hata Watanzania hawajashtuka. Yanga inaitwa timu ya wananchi. Sasa timu ya taifa itaitwaje? Mimi nakuuliza ndugu mwandishi, Yanga inaitwa timu ya wananchi, timu ya taifa itaitwaje? Lakini kwa sababu gani? Kuna watu wanataka Yanga ishinde kwa mapenzi yao. Ndio maana usilaumu. Siku moja nilikwambia mara nyingi mwandishi, ukija hapa uwanja wa Taifa unanihojihoji kwenye viwanja mbalimbali na kadhalika, na kwa kupenda na kufuatilia mpira. Mpira unarudi nyuma sio kwa sababu kwamba wawekezaji hawawekezi vizuri, hapana. Azam wanajitahidi, wanawekeza vizuri, wanatoa pesa vizuri, lakini haki inanyang'anywa uwanjani. Uwanjani haki inabakwa.